Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara limepitisha rasimu ya mpango wa bajeti ya shilingi bilioni 25.3 kwa mwaka wa fedha 2018/2019. Akizungumza baada ya kupitishwa kwa bajeti hiyo Januari 20 mwaka huu, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Jackson Sipitieck amesema vipaumbele vya bajeti hiyo ni elimu, afya, maji na viwanda.
18, 19 ni elimu, mifugo, lakini pia na maji. Kwa hiyo bilioni 25 ambayo inajumuisha pamoja na mishahara ya watumishi, halmashauri ya wilaya Simanjiro imejipanga kutekeleza bajeti kwa 100% kwa mwaka huu wa fedha. Kwa maana hiyo sasa nitoa rai kwa mkurugenzi mtendaji kwamba alisimamie hasa swala la makusanyo ya ndani ili sasa kufikia malengo ambayo tumebajetia katika bajeti yetu ya 18/19. Kufikia malengo hayo, halmashauri ya wilaya Simanjiro itapiga hatua kwa nyanja hizo tatu ambayo nimesema vipaumbele vya Simanjiro kama mifugo, maji na elimu. Kwa hiyo na hakika kwamba tutasimamia vizuri na uadilifu utakuwepo. Kwa hiyo lazima uadilifu uwe unatawala.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Simanjiro Yefred Mnyezi amesema bajeti hiyo ni kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwamo miradi ya maendeleo, ruzuku na uendeshaji wa ofisi na mishahara.
Yenye jumla ya makisio ya mapato na matumizi ya shilingi bilioni 25 milioni 307 laki 747 274, bilioni 25 milioni 307 laki 747 274.
Diwani wa kata ya Komolo Michael Haiyo amepongeza bajeti hiyo, lakini akaonya kuwa itakuwa na maana iwapo tu itatekelezwa kwa vitendo.
Na hata hivyo nazungumza kwamba bajeti ni nzuri, imeandaliwa vizuri, na hata hivyo nimempongeza mkurugenzi na timu yake kwa sababu mpango mzima wa bajeti ni mzuri sana. Ila tu nilikuwa nasema kwamba afadhali hivyo vipaumbele vya bajeti hivyo basi vinakazaniwa vipate hela ili isiwe ni mpango wa bajeti bubu. Kwa hiyo ninawaomba wajaribu kukaza mwendo katika ukusanyaji wa mapato na kufuatilia zile za CDG kule nako kuwaeleza umuhimu wa mpango mzima wa bajeti.